Vijana wetu. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan
Kwenye elimu amedhamiria na amewekeza zaidi kwa mtoto wa kike. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona watoto wa Kitanzania, mtoto wa kike akiwemo, anaanza chekechea aende mpaka chuo kikuu. Na kwenye hili ametangaza vita kwa yeyote atakayesababisha mtoto wa kike kushindwa kufikia ndoto zake za kielimu. Huyo atakayekatiza huyo aanze kutafuta gunia la misumari. Na mmeona moto huu unavyowaka maeneo mbalimbali. Mliona mkuu wa mkoa wa Shinyanga aliyekwenda kuvunja harusi siku ya harusi,
ameenda kutimua timu harusi ile. Jamaa mmoja alikuwa anamuoa binti aliyefaulu kidato cha 4 tena kwa division 1, anaenda form 5, alafu wazazi wanamuozesha. Wale wazazi wako ndani. Tunduru, mkuu wa wilaya ya Tunduru ameenda kuivunja ndoa juzi ya mwanafunzi mwingine wa kidato cha 5, tena alikuwa amefaulu vizuri na amepangiwa kuja Masasi Girls, wazazi wamemuoza kwa shilingi 30,000. Mkuu wa wilaya amevunja ndoa, kamata mwanaume anayetaka kumvuruga mtoto wa kike, na wazazi waliokaa pale washenga wa kuozesha ndoa ile. Nataka niwaambie msifanye hilo. Lakini mmeona kule Mbeya yule binti pamoja na kutoroka toroka mwenyewe, lakini serikali ilisimamia yule mtoto mpaka arudi shule, na tukamkuta mahali huko na muuza mkaa Baba Jose anatafutwa. Baba Jose mpaka leo hajapatikana, na popote atakapopatikana awekwe ndani, achukuliwe hatua. Nayazungumza haya, nataka niwaonyeshe namna Dr. Samia Suluhu Hassan alivyodhamiria ya kufanya mtoto wa Kitanzania awe wa kiume awe wa kike, lakini wa kike umewekewa na msisitizo pamoja na sheria ya kumlinda. Vijana mpo huko? Mbona kimya? Nataka niwaambie vijana, kwanza ujue kwamba mtoto wa mwenzio ni wako, hiyo ulijue. Lakini mbili, lazima tuwe walinzi wa watoto hawa. Hata akiwa mtoto wa kiume, ukikuta anahangaika hangaika huko, msaidie aende nyumbani, aende shule. Na yeyote anaendelea kumvuruga mtoto wa kike, ukamchukua ukampeleka nyumbani kwako, tukikukuta ile sheria ile bado ipo. Miaka hii mara 6, hii mara 6 mingapi? Lilungu, lilungu. Na hatuna mzaha katika hilo. Kwa hiyo wanafunzi, someni, nenda timiza ndoto zako. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan analeta mabilioni.